Aide Farouk Kibet has lashed out at politicians engaging in tribal politics, calling for unity and cohesion among Kenyans. Speaking during the launch of a modern story building at Nambale Urban Primary and Senior School in Busia County, Farouk urged residents of the Western region to rally behind President William Ruto as he seeks a second term in office. He further promised continued development projects in the region. Farouk was accompanied by National Assembly Speaker Dr. Moses Masika Wetangula, Nambale Member of Parliament Geoffrey Mulanya, and other leaders supporting the broad-based government.
Next day, government will have to prepare, I think 11 of them.
Na nyinyi mimi nawauliza, wale watu wameweka asali tabia mbaya kwa mdomo yao, mambo ya ukabila, watu ya Nambale mnasema namna gani? Washindwe ama wasishindwe? Na mimi naona hapa watu wameamua. Nyinyi mmeamua namna gani? Yule mkabila mtabiri wa vita, yule anakaa suit combo. Watu ya Nambale mnaambia ashindwe ama asishindwe? Aende ama asiende? Tunataka wale watu wanaunganisha Wakenya kwa njia ya upendo ili Kenya iende mbele.
William Ruto akiondoka kwenda nyumbani kupumzika 2032, hatuwezi weka tena rais ambaye hajakuwa kwa Kenya Kwanza, ambaye haelewi syllabus ya serikali namna gani. Kwa hivyo William Ruto akienda nyumbani baada ya two term 2032, wale wengine wote, ule mtu ya Suti Kombo, ule mzee ya wote ambao ni kutoka huko Ukambani, wote pia wafunge virago, waretire, wakwenda nyumbani.
Mtu mwingine analeta ukabila paka kwa shule. Eti mtoto akifanya bidii hapa Nambale, apite exceeding expectations zote, aitwe Mangu, anasema eti jamii ya hapa Nambale isiende Mangu, jamii ya Mangu pale Kiambu ndio iende pale pale.
Lakini wakati hiyo kuna wengine walikuwa ni mawaziri, ukiwauliza hata kitu moja ambayo waliweza kuleta katika mkoa wa Magharibi, hakuna.